Wa kuzaliwa.
Umekuja farakanisha ndugu, kukosesha maelewano.
Yule ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Ni kitu gani ambacho anacho mimi sina? Ni kitu gani ambacho yeye anaweza kukifanya mimi nisikifanye kwako? Hem, jaribu kunielewa mimi kaka yako. Hem, jaribu kuchukulia uzito wa mimi na yule. Yule ni mshamba tu, mwache aende. Ndio maana nilikwambia kabisa kwamba sitaki kabisa hata kumuona hapa nyumbani kwetu.
Kaka, sijapenda. Sijapenda kitu ambacho umekifanya. Kwa nini aje alafu mzalilishe? Unamtolea kaka watu maneno machafu.
Hem, jaribu kuchukulia uzito wa mimi na yule.
Na kitu kingine usichokijua, nampenda sana yule mwanaume. Yaani nampenda. Siwezi kuachana naye kwa sababu yako.
Zai. Yaani mimi naongea na wewe unaondoka kweli? Okay, anyway. Lakini ujue kabisa mimi nakupenda sana. Na sipo tayari kukupoteza. Sipo tayari kushindwa nilichokianzisha.
Kaka, wewe unanichungulia mimi? Ungenikuta niko uchi je? Hivi kaka, mbona uko hivyo wewe? Mbona una aibu kakaangu? Yaani mpaka unakera.
Naangalia mziki. Unakumbuka jana kwa
Mwanangu mchumba.
Zai. Zai. Mbona kama hivyo tena unapita hata utusalimie eh?
Yaani wewe mla chips ndo unaringana naye Zai. Wewe anayekula chips kila siku anashindia chips Zai.
Wewe kaka koma wewe, unataka kujilinganisha na yule mwanaume?
Kwambia hivi Zai. Siku kuja kwenye 18 zetu. Zai nakwambia hutoboi. Yaani wewe nitakufanya kitu kibaya. Yaani sisi tunakutongoza na tukataa. Kisa wewe mla chips.
Niambia nini wewe mshazi, mimi nikuelewe? Yaani mmekalia kuvuta bangi tu, hamna kitu mnachofanya afu mnataka kuwa na mimi.
Ipo siku utanasa tu wewe.
Yaani wewe mdomo wako utakuponza.
Utakuja.
Kaka. Kaka. Kaka, una shida gani mbona unalia? Kaka.
Zai. Mimi nakupenda.
Nakupenda pia kakaangu.
No. Upendo nakupenda mimi, sio wewe unafikiria wewe. Namaanisha nakupenda wewe mke wangu.
Nini?
Zai. No, Zai.
Unajua Mungu anapotaka kukupa zawadi achagui muda, siku wala saa. Sasa mimi usijali, wewe ni mzima ama umekufa.
Zai, Zai una shida gani? No, amka basi, amka. Amka mdogo wangu, amka basi. Zai. Zai, amka basi Zai. Ah!
Umekuja farakanisha ndugu, kukosesha maelewano, kisa mapenzi. Mgeni, mgeni wewe, mgeni wewe, mgeni.
Zai. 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 Amefanyaje? Yaani mimi nilikuwa naongea Naye tu kawaida nikashangaa mara pu kadondoka chini. Sasa au utakuwa umempiga wewe? Sijampiga. Kwa nini nimpige?
Riziki fungu mbili.
Zai. Kaka, mimi sijampiga bana. Zai. Sasa sikilizeni. Asanteni tu kwa msaada wenu. Kwa sasa naona mdogo wangu hali yake iko sawa. Kwa hiyo la kufanya naombeni muende tu, haina shida. Sawa? Haya aliyobaki mimi nitamalizia mwenyewe.
Hivi unajua ni nguvu ya Kihindi huyu eh?
Alafu
Unajua simuelewi.
tuondoke zetu.
Wewe nguva kweli wewe.
Kaka.
Eh.
Sijaiona kabisa.
Ehe.
Katika hii dunia imeanza. Au toka nimezaliwa. Hivi kuna watu kumbe ni wa ajabu sana hii dunia.
Kwa nini?
Sio yule jamaa eti ametuomba msaada, sawa, tumeenda kumsaidia mdogo wake, sijui ni mdogo wake, sijui. Cha ajabu tu anatuambia eti tuondoke.
Nikwambie kitu ndugu. Mwanadamu muone kama alivyo. Sawa? Muone kama alivyo. Lakini Waswahili wanasema kwamba mwanadamu umuonavyo sivyo alivyo, umfikiriavyo sivyo alivyo, yupo kama yeye mwenyewe alivyo.
Kaka, mimi nakubali. Ila kaka, samahani. Kuna jambo nataka nikuulize. Hivi yule jamaa unaweza ukamfahamu kwa namna hii au nyingine?
Zaidi ya kumuona simfahamu kiivo. Kwa nini?
Hamna kaka.
Unajua ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Umenisoma ndugu yangu?
Sawa.
Fungulieni. Mnajua nini kitakachotokea mkigundulika kwamba mmenifungia hapa?
Si rahisi kama unavyofikiria. Yaani nakwambiaje? Mpaka tufanikishe jambo letu.
Sio kwa mlegea muuza chips, mlete basi.
Yaani wewe mwanamke.
Ah.
Sisi wazawa hapa unatukataa. Ndio kubali mwanaume la mjini halina taifa. Hivi unajikuta nani? Wewe ni nani hasa? Yaani na mwanamke ni nani hasa?
Huyu vipi huyu?
Hawa najua na amewina.
Mambo gani sasa unajua kunitemea mate humu ndani? Eh? Oya.
Kwa sasa huyu tunafanyaje hapo maelekezo?
Ndio umefanya nini sasa hivi? Ndio umefanya nini nakuuliza? Sasa utake ustake, tunakubaka. Oh, Masela, tunasubiri nini?
Tafuta hapo. Mimi nashika huku mwingine miguu.
Oh.
Unajua mimi sijawahi. Kwa hiyo mkija wote itakuwa ni mbaya, ni bora mkaja mmoja mmoja.
Oh, Masela, mbona kama vile kweli?
Sala mentali wauni.
Kwa sasa tunafanyaje?
Tuishie kwanza tukadiscuss hapo nje hapo.
Oh, Masela.
Tuishie hivi.
Sema nao.
Oh. Dem sikakubali man.
Oya.
Kakubali.
Nini?
Yaani mchongo umetiki kakubali.
Kakubali. Lakini alichosema tuanze mmoja mmoja.
Tunaanza moja moja.
Kasema tuanze mmoja mmoja.
Sasa nyie sikilizeni. Sikantemea mimi mate. Sema mimi mate. Anza mimi. Lazima nimkomoe.
Oya, sikia.
Basi poa, haina noma.
Tusinyanyasane hapa wazee. Hii kitu nataka mimi ndo nianze.
Poa, mwache tuende kaanze.
Unaanzaje wewe? Subiri. Sikantemea mate mimi. Kankasirisha mimi.
Mchongo si wangu au nakosea? Mchongo si wangu.
Kila mtu si atapata.
Lakini poa mwanangu oya.
Lakini mchongo si wangu.
Gani sayo?
Nini kana unajua nini?
Nifungulie kwanza, sasa tunafanyaje hivi?
Nikufungulie kwanza.
Nifungulie tufanye. Sasa tutafanyaje ukiwa umenifunga jamani?
Au una mitego yako? Una mambo yako? Nakufunguliaje kwanza? Naanzaje kwanza mtulie kweli?
Nifungulie basi. Sasa usiponifungulia tutafanyaje jamani na wewe? Kwani wewe unakuja mshamba kwenye hivi vitu?
Afu kwa Mungu hapo. Sasa sikiliza. Nakufungulia kama janja janja zako. Itakuwa mbaya kwako.
Hatimaye nimekosa mapenzi,
Oh, oya, vipi man?
Ni vipi?
Oya.
Oa. Mbona sasa umemaliza shida yako hapo umemwachia?
Mbona kama hivi sasa?
Nilijua tu, nilijua tu.
Sio kama hivyo wanangu. Mimi sijafanikiwa kabisa, sijafanikiwa.
Oya wanangu, niliwaambia lakini.
Huyu jamaa mimi najua. Ni Yeyusho. Kamaliza shida yake kamwachia akaondoka.
Sio mieyusho wanangu, sijafanikiwa chochote. Kanipiga huku, kanipiga huku.
Wanangu, ufara huu. Huyu yuko wapi?
Kanipiga huku, sijafanikiwa.
Oya. Wewe tafuta tukamtafute.
Subiri, subiri sasa, sikilizeni.
Tukamtafute.
Tusiende kumtafuta sasa hivi, tusiendeni.
Kwa nini?
Unajua nini? Kule vile kwenye shule watu washaanza kurudi. Tukaenda sasa hivi hapo watu kama tunamkimbiza, itakuja kuwa mbaya kwetu. Bora kwanza tumwache.
Wewe fanikisha bana.
Ah, hilo unazingua bana.
Kesho pia ni siku, tamtafuteni kesho. Bora tumwache.
Kesho tampata wapi tena?
Muda upo bana.
Wewe baki zako huko.
Kwa wanangu mnisaidie hata.
Kaka.
Haya, vipi na mabegi na nini? Eh?
Kwema kabisa, wala usiwe na wasiwasi.
Eh. Au unataka kufua?
Sasa kaka, mimi nafahamu hata mtu uko wapi.
Aha, niambie.
Na wewe upo bachelor hapa.
Ah, acha tu rafiki yangu. Majanga tu.
Kaka. Kiukweli bwana, mimi nahitaji kujua.
Kwa nini usingeniuliza mwanzo kwamba yule binti aliyekukutanisha na mimi ni nani kwangu?
Kaka, hayo yote ni maswali ambayo yanazunguka katika akili yangu na pia nahitaji majibu. Nahitaji kufahamu kaka.
Sawa. Ni halali yako kufahamu hilo. Na sitosita kukuambia ukweli. Kujua. Mdogo wangu, yule binti aliyekukutanisha na mimi ili kukupa msaada ni mdogo wangu wa kuzaliwa, baba mmoja mama mmoja. Lakini pia na yule kijana ambaye tulikwenda kumpa msaada ni mdogo wangu wa kuzaliwa, baba mmoja mama mmoja.
Tena.
Aha. Kwetu tumezaliwa watatu. Mimi ndio wa kwanza, akafuata yule jamaa, ndio akakaja kale kabinti.
Lakini mbona kama vile hamfanani? Tabia, sura, hata mavazi.
Ni kweli hatufanani tabia na sura na nini, na wazazi wetu walifariki wote wawili. Kwa hiyo nikaachwa nao. Ni story ndefu, lakini kiufupi ni kwamba nikawalea. Mwisho wa siku yule kijana yule tukahitilafiana kwa sababu naye amekuwa mkubwa, ameota ndevu. Akajikuta kaota ndevu kana kwamba sasa tunalingana, kasahau kwamba mimi ndio nimesimama kama baba, nimesimama kama mama yake yeye. Anyway, ndivyo ikatokea hivyo, akaondoka hapa na vurugu vurugu nini, akaenda kuishi huko anakojua yeye. Wakashawishiana kwa sababu kale na kenyewe ni kadogo, kale kabinti. Basi wakaamua kuondoka, akashawishi mdogo wake, wakaenda naye huko kuishi.
Kaka, kwanza pole sana.
Kawaida tu rafiki yangu.
Unajua unapoondokewa na wazazi Kweli ni jambo kubwa sana, tena gumu. Kaka usijali. Mungu ana sababu yake. Na pia kama unavyoona mabegi haya nini, mi leo ndo naondoka.
Mbona imekuwa ghafla?
Kaka, I promise. Kwa sababu namba zako ninazo, kila kitu kitakuwa sawa. Kama nikija kukutembelea nitakwambia. Lakini pia kama wewe utakuja mjini utaniambia tu, wala usiwaze. Kaka, mimi nikushukuru sana.
Usishindwe kurudi.
Sitoshindwa, nitarudi. Sawa, nitarudi.
Nami nimekuwa ndugu.
Na wewe hapo ni wa pekee sana. Una moyo wa kitofauti kabisa. Sio kama ule mpumbavu, yule ni mjinga sana.
Hatuzaliwi wote tukafanana ingawa tumetoka tumbo moja. Anyway, basi mimi nikutakie safari njema. Lakini hapa ni nyumbani. Ukijisikia kuja wakati wowote, kuwa huru, milango iko wazi kwa ajili yako. Karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Ngoja niende.
Haya, nikutakie safari njema.
Asante kaka.
Haya.
Lakini wewe
Hiyo usijali, lakini ni story nyingine pia.
au unataka kunihadisia?
Ah, ndugu yangu, sio leo. Ukija tena. Nini?
Kaka nisikilize. Chochote atakachoongea huyu binti ni uongo mtupu. Atakachoongea udogo ni uongo, ni uongo, ni uongo. Huyu mtoto amekuwa ni uongo, mimi sinakwambia.
Kimya.
Huyu ni muongo kabisa huyu. Wewe ni muongo wewe.
Yaani kweli unadiriki kumbaka?
Mimi ni mbake huyu kweli?
Kaka sikiliza. Huyu anachoongea sio cha uongo.
Msikize, mimi siwezi kumbaka huyu.
Ni cha kweli.
Kimya.
Huyo anachoongea sio cha uongo, ni cha kweli.
Mwanangu ndio najaribu kuangalia.
Huyu ni mpumbavu mshenzi, eh?
Mimi mdogo wangu mimi ni
Anataka kumbaka mdogo wako. Eh? Kaka kweli wewe kabisa unakaa chini unafikiria, eh? Mdogo wako anataka kubakwa. Unaongea naye unaongea naye kiutaratibu hivi.
mwanangu ni mtoto wa kiume, kuwa na moyo basi.
Mtoto wa kiume nini unataka kumbaka mtoto yule?
Nembo.
Unaleta ujinga gani hapa?
Yaani ulivyokuwa unataka kufanya kwa mke wangu, ulivyofanya kwa mke wangu, ndio nataka uje umbake mtoto.
Hebu sikiliza kwanza.
Brother, sushaongea inatosha.
Hebu ongea naye alafu mimi nitarudi.
Wewe nenda bana, inatosha bana.
Nitarudi. Ngoja kwanza niondoke.
Mimi ndio nimekuja kugombelezea hapa. Nenda bana. Wote ni waongo brother.
Umeyatenda kwangu, kwa mke wangu, unarudi kwa mdogo wako. Leo hii siishi na mke kwa sababu ya wewe. Unarudi kumbaka mdogo wako wa kuzaliwa. Mdogo wako. Unamletea ujinga. Wewe ni mshenzi, huna akili. Toka, ondoka hapa kwangu, ondoka, ondoka kwangu wewe. Unapoondoka hapa kwangu, mimi na wewe sio ndugu. Ondoka. Toka, toka kwangu. Shenzi mkubwa wewe. Hapo unajidai mdogo wangu.
Umekuja farakanisha ndugu, kukosesha maelewano.
Mjinga nini wewe? Huna akili wewe. Lakini haja kufanya chochote.
Nilikimbia.
Lijinga sana lile. Yaani kuzaliwa na mtu aina hii, heri ukazaliwa pamoja na ng'ombe kuliko huyu. Nyamaza, usilie. Usilie, nyamaza. Nilikwambia usiende kukaa kule.
Riziki fungu mbili, kupata na kukosa, nilitegemea kupata, hatimaye.
Hukunielewa. Unaona sasa nao kukuta. Basi pole.
Huyu mwanaume mimi sijui ananichukuliaje. Yaani nimekaa hapa ananiacha.
Mke wangu. Ha! I miss you. Kwani Mungu ni sasa mke wangu jamani nitamkuta kweli? Vipi kwema?
Kama ingelikuwa mimi ni mke wako, singetoka hapa ukaenda kwa mwanamke mwingine. Mimi sio mke wako, umenisikia? Hivi unajitambua wewe? Mbona hujielewi eh? Mbona hujui kujitunza? Mbona hujui kutunza mimi? Basi kama wewe hujipende pende basi hata mimi eh? Inakuwaje unatoka hapa uende kwa mwanamke mwingine? Mimi ni mjinga kiasi Au mimi sio mzuri?
Hebu nisikilize, unamaanisha nini kuongea hivyo mke wangu? Mbona mimi sikuelewi? Nimechelewa au vipi sasa unanipigia kofi kwa sababu?
Umechelewa? Hivi unafikiri mimi sijasikia taarifa zako huko?
Sasa mke wangu, nini sasa kwani mimi nilikwambia naenda?
Umetoka wapi?
Si nimetoka kazini. Nimetoka kazini nimechoka, unataka kunipokea kwa furaha, kwa upendo.
Cha nini? Wewe ni malaya tu kama hao malaya wengine.
Unanipokea. Mara tena.
Ungekuwa unajitambua. Hii issue ya kuenda kwa mwanamke mwingine kujitambulisha kwa nini kunishirikisha, eh? Wewe ndio kutoka hapa kwenda kwa mwanamke mwingine.
Kwa mwanamke mwingine.
Kujitambuli, usinijibu hivyo.
Sasa nani kakwambia mimi natoka kwa mwanamke?
Umeniumiza sana. Unaniumiza. Yaani nimetoka kwetu, umenileta hapa, umenioa. Leo hii unakwenda kazini kweli unanidanganya mimi? Au ulifikiri taarifa zako sitazipata? Sio ule ambao utanipenda peke yangu.
Ni nani? Ndio, lakini ni nani aliyokuambia kwamba mimi nini sasa?
Malaya sana wewe. Mbona hujitambui, eh? Hivi hapa kwangu umekosa nini?
Mke wangu.
Saini hiyo talaka. Mshenzi wa tabia. Kwetu nimeaga, sijatoroka, sijaua. Ushasikia?
Mke wangu. Mbona umechukua hatua kubwa sana hii?
Hivi mume wangu, kwangu mimi ulikuwa unakosa nini? Nimejitesa kwa sababu yako, kila kitu nakupa wewe. Kwangu ulikuwa unakosa nini mimi?
Lakini mke wangu ni nani?
Mbona hujitambui? Saini.
Sasa kirahisi basi nisikilize sasa.
Inatosha. Tambua wewe, mbona uko hivyo lakini?
Mke wangu, lakini hebu nisikilize. Ni nani aliyokuambia vitu kama hivi vya
Sina muda wa kusikiliza. Saini hiyo talaka.
Sasa mke, hebu sikiliza. Hebu kaa basi tuongee.
Dakika hii sina muda kusikiliza watu malaya kama wewe, eh?
Hebu kaa.
Yaani wanaume nyinyi ni wa ajabu.
Sio
Sijui mpoje nyinyi, sijui mpewe nini ndio mrizike, eh?
nisikilize mke wangu, mimi nakupenda, sawa eh? Mungu nakupenda.
Ingelikuwa unanipenda usingetoka hapa ukaenda kwa mwanamke mwingine. Saini.
Basi kaa tuongee.
Moja.
Kaa tuongee basi mke wangu lakini.
Nitakuzoea. Saini.
Sasa bila shahidi jamani.
Shahidi? Kwani huu mwandiko hapa ni wa nani? Si wa kwangu? Hii saini hapa si ya kwako? Ah, saini. Changamka bwana, mwandiko wenyewe mbaya.
Sasa mimi nitasainije kile rahisi nitasainije mimi lakini
Hebu saini bwana. Tusipigizane kelele hapa. Saini.
Kwa tamaa nilitaka vyote
mke wangu.
Shenzi wewe, muite mwanamke ambaye umeenda kumchukua kwa waje akae hapa.
Ani mke wangu unaondoka kweli jamani, unaniacha mimi na mimi. Mke wangu. Lakini sasa nani kamwambia kwamba nimeenda kwa mwanamke lakini
Riziki fungu mbili, kupata na kukosa. Nilitegemea kupata, hatimaye nimekosa. Mapenzi, mapenzi maumivu,
nimekosa kule na huko pia naachwa.
mapenzi, mapenzi kilio, oh, mapenzi maumivu, yeah. Nilitegemea kupata, hatimaye